Kwa majina naitwa Yasinta Samsoni, nimetokea mkoa wa Kigoma.
Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Umetoka Kigoma kuja kumshukuru Mungu.
Ndiyo, mimi ni fundi na nimemaliza miaka 8 bila kuona periodi yangu.
Tuambie. Aha.
Mwanzoni kabisa nilikuwa nashonea nyumbani, nilikuwa na sipati pesa, napata 40,000, yani nikipanda sana mwisho 45. Lakini kupitia madhabahu haya nimekuwa nikijiungamanisha na Operation Komboa Familia, nafuatilia makongamano yote.
Ndio.
Siku moja kwenye Operation Komboa Familia alitokea nyoka, ndiyo, nikamwagia maji na mafuta yule nyoka, ndiyo, chini ya uvungu wa kitanda, baada ya kumwagia maji na mafuta, ndiyo.
Ndio. Akatokea nyoka. Ndio. Huyo nyoka alitokea wapi? Kitanda chako.
Baada ya hapo,
Subiri, subiri, subiri. Huyo nyoka sijawahi kumuona. Alikuwa chini ya uvungu wa kitanda.
ndiyo, akawa anatokeza kichwa.
Ukiwa unamwagia maji ya upako kwenye operation,
Nikiwa namwagia maji ndiyo, akawa hawezi kutembea.
ulipomwagia kaa hawezi kutembea. Aha.
Alafu upande mmoja alikuwa ameoza, huku juu ni mzima. Ule upande wa mki.
Wa chini ameoza.
Alikuwa ameoza, juu ni mzima. Nilivyomwagia maji na mafuta akafa hapo hapo.
Pigia Yesu makofi. Waliokuja kucheza nawe wataoza. Wewe lazima ustawi. Hebu tuonyeshe huyo nyoka. Ona kabisa ameoza upande wa chini. Nyoka, sijawahi kuona nyoka. Ni kwanza sijawahi kuona weka rangi hiyo. Sasa nini kimetokea sasa?
Baada ya hapo nikafunguliwa kiuchumi. Nilikuwa nashonea nyumbani tena chini ya mti.
Ulikuwa unashonea nyumbani chini ya mti.
Chini ya mti natoa cherehani nje naweka chini ya mti, ikifika jioni naingiza ndani.
Sasa hivi
Sasa hivi nimefungua biashara, ile cherehani imenizalia duka jingine la vitambaa, nashona na kuuza.
ni wewe pale.
Ndiyo.
Cherehani ya chini ya mti imemzalia duka lingine na vitambaa.
It has given her the shop of fabric.
La vitambaa. Unashona na kuuza.
Ndiyo, kutoka kwenye 40,000.
Nini kimetokea sasa? Cherehani ndio hiyo hapo. Hiyo hapo cherehani.
Hiyo ni duka la vitambaa cherehani hapo, na nimezidiwa na wateja.
Pigieni Yesu makofi. Umezidiwa na wateja.
Yaani mpaka miguu inauma.
Kushona.
Ndiyo, huoni mpaka vidole vimepinda kwa kukata nguo.
Ona, ona, ona. Unapokata nguo
Mpaka sugu zimetoka.
na mkasi.
Ndiyo. Wateja ni wengi sana, mpaka hivyo nimewatoroka.
Umewatoroka kuja huko.
Ndiyo.
Mtafanikiwa mpaka mtakuwa mnatoroka wateja.
You'll prosper until you'll be running away from customers.
Unawatoroka yani.
You'll be sneaking out.
Kutoka kwenye 40,000 sasa hivi nashika mpaka milioni 4, 5.
Kutoka kwenye 40,000.
Ndiyo. Sasa hivi mimi ni bosi.
Wewe ni nani?
Bosi.
Huyu ni bosi sasa. Na wewe pokea upako huo in Jesus name.
You to receive that anointing in the name of Jesus.
Milioni 4 kutoka kwenye 40,000.
Nilikuwa sioni periodi zangu, sasa hivi nimeziona.
Ayaya. Pokea upako huo na wewe.
Receive that anointing, you too.
Hello.
Hello.
Sasa ni bosi. Hii maana yake mpaka natoka wateja, saizi nakupa upako utaenda kuajiri watu chini yako.
Ninao wanafunzi wengi tu.
Wanafunzi wangapi?
Wapo kama 6.
Oh. Aya, aya, aya. Utaendelea kuongeza na kuongeza na kuongeza. Weka mikono. Unataka na mtoto?
Ndiyo.
Leta mafuta. Mume unaye?
Yupo lakini ni uchumba sugu.
Ni mchungwa. Mnaishi tu. Sasa mtaoana mwaka huu.
Amina.
Na mtapata watoto. Kuna uchumba sugu eh? Ninafuta kila uchumba sugu katika maisha yenu.
I erase every, you'll have the marriage of blessing.
Utakuwa na ndoa ya baraka.